Mimi nina vitu vyake kibao, nikamwambia mimi Darleen, mimi msichana kwa jina gwaride. Alikuwa tunaenda kwa mganga anamroga Zuchu. Akatae.
Wewe.
Akachinja mbuzi. Na eti mbuzi paka mbele ya macho yangu. Na akachukua majina yale. Mwanzo Zuchu asema kwa kitambulisho kile. Ikaja ikagoma ile kesho alivaa nguo nyeusi. Darleen akawa analia na anaroga yule na Dangote.
Wewe.
Wallahi, mlikuwa mnaenda naye. Wewe unarekodi.
Hakurekodi,
Usije ukarekodi. Kwa sababu mimi nitaonekana mkorofi na polisi ya jana ya mambo yameisha.
Mambo mapya yameibuka katika familia ya Wasafi baada ya shutuma nzito zinazomshukia Queen Darleen kuweza kuvuja katika mitandao ya kijamii hususan Instagram baada ya kusemekana kwamba anamroga Zuchu. Na mwanadada Masha Don ameonekana kwa mbali katika kagizagiza katika hiyo video ambayo umetoka kuiona hapo awali, ambapo anaonekana akisema kwamba Queen Darleen amemroga Zuchu kwa ushuhuda wa macho yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo hapa sasa tunashindwa kuelewa which is which jamani, kwa sababu Queen Darleen pamoja na Zuchu wanaonekana walikuwa ni watu wa karibu kweli kweli, mtu na dada yake wanapendana. Sasa tunashindwa kuelewa maneno anayozungumza Masha Don huyu Masha Love, je, yana ukweli wowote? Basi acha na sisi tuendelee kufanya investigation zetu, tuendelee kuwatafuta kina Zuchu na Queen Darleen ili tuweze kupata kusikia kutoka kwao, tuweze kujua Zuchu anajua nini juu ya kurogwa, lakini pia mwanadada Queen Darleen naye aseme ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yake na Zuchu ama baina yake na Masha Love. Lakini watu katika comment wamepata kuzungumza mengi, wengi wamesema kwamba unapofanya jambo lako bwana, haina haja ya kwenda na machawa wengine wasaliti, kama ambavyo Masha Doni ama Masha Love wameweza kufanya alichokifanya. Lakini wengine pia wameweza kusema kwamba huenda ikawa hakuna ukweli wa aina yoyote. Wengine pia wakaweza kusema, I mean, Masha mwenyewe katika video alikuwa anaonekana kwamba ana wasiwasi, anazungumza huku akiwa na wasiwasi na akastuka kwa yule ambaye alikuwa anamrekodi na kumwambia kwamba wewe unanirekodi, hebu acha kunirekodi kwa sababu isije ikaja kuwa kesi. Lakini kwa bahati mbaya imeweza kutoka hiyo siri na kesi ndio imeweza kuwa kama ambavyo inaendelea huko, na tunajua moto unawaka sasa hivi Wasafi huko. Kwa hiyo kwa habari zaidi kujua nini kitaendelea ama nini kitatokea, basi usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa VVIP member wa The Empire Online TV. Lakini pia endelea kufuatana na sisi mpaka wakati mwingine. Mimi nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.